Roho Mtakatifu awe nawe DPP na Mwalimu Edgar Amon.
Amina. Habari za Dar es Salaam?
Nzuri, habari za Mbeya?
Mbeya ni kwema, tunamshukuru Yesu.
Ndiyo,
Kiukweli ametuwezesha sana hata kufika mpaka tarehe ya leo.
ndiyo.
Ni kwa neema sana.
Amina, amina. Leo ikiwa ni siku ya kwanza ya semina na kongamano la kimataifa katika eneo au zoni ya dayosisi ya Mbeya, umelionaje?
Ndio, sawa, ya Mbeya. Kwanza kiukweli sifa na utukufu kwanza ni kwa Yesu, kwa sababu hatukutegemea kitu kama hiki.
Ndio, ndio,
Tunaona uwepo mkubwa sana wa wingu la Jesus Only.
ndio.
Tunaona kiukweli watu wamepokea na watu kwa siku ya kwanza kwa mwitikio kama huu sio mbaya.
Amina, ndio,
Kwa hiyo tunaamini mpaka tuje tufike Jumapili mambo yatakuwa mazuri sana.
ndio,
Mambo yatakuwa mazuri sana. Kwa hiyo mambo yaani kwa leo sio mbaya, sio mbaya.
ndio, ndio. Amina. Na unataka kueleza nini ambao pengine wako njiani wanakuja kwa ajili ya semina hii na kuelezea watu ambao hawajafika?
Sawa. Hawajafika.
Ndio.
Kwa yule ambao kwanza yuko nyumbani, mi naweza nikakwambia kwamba nauli, kutafuta nauli 60,000, 50,000, hata kama ni laki, watu wanasafiri kutoka sehemu moja kwenda kwa waganga.
Ndio.
Hili ni kongamano kubwa sana la kimataifa ambalo hutakiwi kukosa.
Ndio. Amina.
Hata ambao uko njiani, mi nakuhakikishia kwamba hebu jaribu kidogo kuongeza spidi, kwa kuwa huku Mbeya kumekucha, mambo ni mazuri mno.
Ndio. Amina. Amina.
Na wale ambao wamefika leo kwa mara ya kwanza, naamini kadri tutakavyozidi kuongea nao watakuwa na ushuhuda mkubwa sana, kwa sababu ibada imekuwa njema na kongamano liko vizuri, mpangilio uko mzuri, na tunaamini mambo yatakuwa mazuri zaidi.
Ndio. Amina.
Kwa watu ambao wanatusikiliza kwa wakati huu, kwa majira haya, hebu anzeni kusogea, au na mtu ambaye yuko karibu hapa Mbeya au yuko katika mikoa ya jirani, mwambie kwamba asogee hapa Mbeya, ni karibu sana, na sisi tutamhudumia vizuri tu, na atapata huduma zote.
Ndio. Amina. Kwa mgeni ambaye anakuja Mbeya kwa mara ya kwanza, unaweza kueleza au kuelekeza kanisa letu linapatikana wapi?
Kanisa liko hapa Mbeya maeneo ya Pambogo.
Ndio.
Ukifika tu maeneo yanaitwa shule ya Magufuli, ukiuliza kanisa la Mkombo ni maarufu sana, au kama ukifika maeneo ya airport ya zamani ukiuliza shule ya Magufuli, ukifika hapo ukiuliza kanisa la Mkombo linafahamika sana kwa kuwa limesaidia watu wengi.
Ndio. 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 Kwa mtu ambaye anahitaji mawasiliano, kupata huduma au mawasiliano ya kuweza kufanya huduma, unapatikanaje na namba zako za simu?
Namba za simu ni ya Voda ambayo unapiga 07 57 34 25 01, namba ambayo inapatikana wakati wote, hata akipiga usiku wa manane tutapokea.
Ndio. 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 Amina. Atapata huduma.
Atapata huduma vizuri tu.
Na huduma zako zinachajiwa au?
Sisi kama kawaida tunashukuru mwanzilishi wa kanisa hili aliweka mlolongo mzuri ambao tumekuwa tukiufuata miaka hadi miaka.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa huduma yetu ni bure.
Amina.
Tunawakaribisha watu waje tu, wasiwe na wasiwasi, watu waambiwa bure, na mambo yote yatakaa vizuri.
Ndio. Amina. Amen. Basi mimi nichukue nafasi hii kuwakaribisha hata wewe mtazamaji wangu ambaye unanitazama. Kongamano hii na semina hii pia unaweza kuifuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii. Ukienda YouTube channel ya Mzee wa Yesu unaweza kutufuatilia pale ukatupata, lakini pia tunapatikana kupitia radio online ambayo ni Mamlaka Online Radio, pia unaweza ukatupata pale. Lakini pia tuna YouTube channel ya House of Prayer Dodoma, unaweza kutupata pale kutufuatilia live popote ulipo duniani, unaweza kufuatilia semina hii. Tunakukaribisha na kutakie siku njema. Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Yesu Kristo ni ndiye Jehova, kubariki sana.
Amen, amen.
Hongera na huduma pamoja na semina kubwa ya kimataifa.
Asante sana. Asante sana. Karibuni Mbeya.
Amina. Amina, asante sana.
Amen, amen.
Amen.